Ahudumiwe kwa utulivu. Lakini mtu anafika saluni leo kasengenya, sasa hizi anasengenywa huyu, marafiki umewajaza, yani saluni haieleweki, watu wanakimbia, unasema umerogwa. Hapana. Saluni yako inavutiaje watu kukaa? Nini unachokifanya kwenye biashara yako? Uaminifu gani ambao unaowavuta watu? Yaani hata mtu akienda anataka kitu mahali mnaambia hapana. Yaani pale kwa Dada Rose ukienda, huduma zote ziko pale. Dada Rose atakuhudumia vizuri sana. Feedback za wateja. Ukiwa mwaminifu utapata wateja wengi zaidi na zaidi, kwa sababu watakufanyia biashara watu wengine bila wewe mwenyewe kufanya biashara. Lakini kingine kinachotukwamisha, kila kitu tunataka kufanya. Kila kitu. Yaani wewe kazi yako kuchungulia hivi kama unapiga tu chako. Ukiona fulani anafanya hivi unasema kile ndio kinalipa, kesho unaanza. Ukiona hiki kesho tena unaanza. Ukiona hiki kesho unaanza. Hapana. Unapenda nini? Unakiweza nini? Unapokifanya unajisikiaje ukikifanya? Kinakupa amani gani? Fanya kwa utulivu. Pambana, utapata. Basi kama unataka kufanya vitu vingi, at least viwe vinaendana. Mtu anafanya saluni, hapa anashona labda nguo, hapa anafanya vipodozi. At least unamwona huyu mtu anafanya vitu vingi lakini vinaendana. Vinakufanya hata wewe usichoke. Vinakufanya hata akili yako isichoke.